Ya Allah ya Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Allah ya.
Innal hamda lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rajana maratan ukhra, tumerejea tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha adhim at-tauhidu awalan, tauhidi kwanza, kipindi ambacho ndani yake kunabainishwa masala yanayohusu tauhid, jambo ambalo ni wajibu mkubwa, wajibu wa kwanza kuutekeleza Muislamu. Tulikuwa katika vipindi viwili vilivyopita tukielezea masharti ya la ilaha illallah, masharti ambayo ni 7, na tumemaliza kuyazungumza masharti 4 katika vipindi viwili vilivyopita. Allah subhanahu wa ta'ala tuwezeshe tukamilishe katika kipindi hiki biidhnillahi ta'ala masharti matatu yaliyobaki. Masharti 4 yaliyotangulia: alilmu walyaqinu walqabulu walinqiyadu. Masharti 4 ni elimu, yakini na kukubali na kufuata. Haya tuliyafafanua kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, na insha Allah hivi sasa tuingie katika sharti la 5 min shuruti la ilaha illa Allah. Sharti la 5, ndugu zangu katika iman, huwa as-sidq. Huwa as-sidq. Sidq ndiyo sharti la 5. As-sidqu ma'a Allah wa dhalika bi an yakuna sadiqan fi imanihi, kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala, na maana yake ni kwamba anatakiwa awe mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala katika imani yake. Imani ni kitu kinachotakiwa kiwe moyoni kwanza. Imani kinachotakiwa kiwe moyoni kwanza. Alilmu taban iman, as-sidqu bil janan, as-sidqu bil janan, wan-nutqu bil lisan, wal amal bil arkani. Taban mambo matatu yanatakiwa yawepo katika imani. Awe kwanza ni mtu anayesadikisha kwenye moyo wake, hilo jambo linatakiwa liwe ndani ya moyo wake. Pili, matamshi yake, anatamka kwa ulimi wake, anayazungumza masala ya imani, mambo ambayo yanaonyesha kwamba huyu ni mu'min. Yani moyo wake umejaa imani, alafu anapoongea mazungumzo yake yanakuwa yanaonesha kwamba huyu ni mu'min. Lakini pia matendo anayoyatenda yawe yanaonyesha imani. Haya mambo matatu katika imani ni mambo muhimu sana. Kwa katika la ilaha illallah masharti yake, ili uwe muwahid, ili uwe mtu wa tauhidi wa kweli, basi unatakiwa uwe ni mkweli katika imani yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mkweli katika neno hili ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndugu zangu katika imani kuna umuhimu mkubwa wa kutafakari kwa undani hili jambo ambalo tunalizungumza ambalo ni as-sidq. Kama mu'min huyu anapokuwa sadiqan fi aqidatihi fa innahu sayakunu musaddiqan bima jaa bi kitabillah subhanahu wa ta'ala wa sunnati nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, atakuwa ni mtu ambaye anayakubali sasa yaliyokuja kutoka kwa Allah na yaliyokuja kutoka kwenye sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yani yaliyopo ndani ya Qur'an na yaliyopo ndani ya sunna, mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wasallam.
Lidhalika asidqu ayuha alikhwa asasu alaqwali, asasu alaqwal, ukweli ndio msingi wa kile tunachokizungumza, kile tunachokisema, kile tunachokiongea, ndiyo msingi wake ni ukweli. Je, ni kweli? Wa min asidqi an yasduqa fi da'watihi wa an yabdula aljuhda fi ta'ati llah wa fi hifdhi hududillah. Qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'a sadiqin. Katika hilo unapozungumzia sidqi ni kwamba mtu anatakiwa awe sadiqan fi da'watihi, awe mkweli pale anapolingania, anapotoa dawa, kile anachokilingania, kile anachokisema kiwe ni cha kweli. Awe ni mtu ambaye anachokizungumza kinatokana na imani yake ya kweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yatakiwa an yabdhula aljuhud fi ta'ati llah, afanye juhudi kubwa katika taa, wa fi hifdhi hududillah, na katika kuhifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na wale watu ambao ni as-sadiqin, ni wa kweli katika imani zao. Isiwe ikawa mtu anazungumza kwa ulimi wake, lakini hayapo yale anayozungumza katika moyo wake. Waqad warada ishtirata as-sidqi fi al-hadithi sahih, man qala la ilaha illa Allah sadiqan biha dakhala al-janna. Na hapa tunaona dalili inayothibitisha kwamba inatakiwa mtu awe sadiq, awe mkweli, as-sidq, awe mkweli katika la ilaha illa Allah, katika tauhidi yake. Maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema man qala, yoyote yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah, akasema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema maneno haya tu, la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadiqan biha, akiwa mkweli kwa maneno hayo anayosema, basi mtu huyo dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Na hapa taban, naposema siku zote kuna baadhi ya nusus, baadhi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yamekuja yakiwa yana maana labda ukaiona kwamba ni maana pana, la, huenda yakawa yana qaid, yanafungwa na kitu fulani. Kwa mfano, imekuja baadhi ya nusus, mtume anasema man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illallah ataingia peponi. Hivi inatosha mtu kusema la ilaha illallah kwamba aingie peponi kwa kusema tu? La, lazima awe mkweli kwenye neno hili la ilaha illallah. Na kuwa mkweli ndo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka qaid, man qala la ilaha illallah, akaweka kigezo man qala la ilaha illallah, yule ambaye atakayesema la ilaha illallah sadiqan biha, akiwa mkweli kwenye la ilaha illallah, basi mtu huyo ndiye ambaye atakayeingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah sadiqan au sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nar. Ma min ahad, hakuna yoyote, yashhadu an la ilaha illa Allah, anayeshuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, sidqan min qalbihi, akiwa anashuhudia hilo kwa ukweli kabisa kutoka kwenye moyo wake, illa haramahu Allahu ala an-nar, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamharamisha kuingia motoni, kwa maana kwamba hatomuingiza katika moto. Hadithi muttafaqun alayhi. Katika hadithi hii riwaya ya Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo la budda an takuna, ni sharti la tano ni asidq, ambayo ni kuwa mkweli kwenye hiyo la ilaha illallah, ambayo kinyume chake ni alkadhib, usiwe muongo kwenye hiyo la ilaha illallah, kama walivyokuwa wanafiki. Wanafiki yaquluna la ilaha illallah bialsinatihim, Wanasema la ilaha illa Allah kwa ndimi zao, lakin hal yu'minuna fi qulubihim, je, ni wa kweli kwenye mioyo yao wa kweli? La, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao wanamwadaa Mwenyezi Mungu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajibu hadaa yao. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwa hao wanafiki, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Miongoni mwa watu kuna wanaosema tunamwamini Allah na tunaamini siku ya mwisho, hali ya kuwa wao sio waumini wa kweli. Kwa nini? Wanayasema maneno hayo tu kwa ndimi zao, lakini si wa kweli katika mioyo yao. Wanasema tumemwamini Allah, tunaamini siku ya mwisho, tunaamini na tunaamini, lakini si wa kweli katika imani yao hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili ni sharti la tano ambalo ni sharti la la ilaha illallah, ni kuwa mkweli katika hiyo la ilaha illallah, usiwe muongo kwenye neno hilo la ilaha illallah. Sharti la sita, al-ikhlas, wa huwa tasfiyatu linsani amalahu bisalihi niyya an jamii shawaibi arradiyya. Ni kule ikhlas, ndugu zangu katika iman, ayuha al-ikhwatu almushahidun. Nini ikhlas? Ikhlas ni neno ambalo linatamkwa sana, linatamkwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho ni sharti katika kukubaliwa kila jambo. Sasa katika mambo tabani ibada, katika mambo ya ibada, katika hii tauhid, unapoitamka la ilaha illallah, lazima utakase, uwe mbali na kila kile ambacho kinaharibu hiyo tauhid. Kuharibu tauhidi ni kuingia katika ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mambo mengine. Kwa hiyo matendo yote na maneno yote, matamshi yote mtu anayotamka yawe khalisan liwajhi llahi azza wa jalla, yawe mtu makusudio yake anataka uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anataka uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na anataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiwe anataka mathalan anafanya matendo au anatamka mazungumzo, yuridu bihi bidhalika alfi'l au bidhalika alaqwal au bidhalika alqawl, yuridu an yarahu nnas, anataka watu wamuone, watu wamsikie, au yasma'ahu nnas, watu wamsikie. Anafanya hivyo ujuban, kujiona, kujionyesha na kujikweza. Mtu akifanya namna hiyo, basi sharti la la ilaha illallah litakuwa limekwenda kinyume kwa mtu huyu, atakuwa hayuko sawa. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, ala lillahi dinul khalis, ala lillahi dinul khalis. Eleweni na jilazimisheni na kufahamu kwamba lillahi dinul khalis, ni ya Allah subhanahu wa ta'ala ibada halisi kabisa iliyotakasika na kila kitu, kwa maana ya kwamba mtu anatakiwa afanye mambo yote ya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Bayyina, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wakitakasa kwake dini. Kutakasa au kwa maana ikhlas ni jambo muhimu sana, au sharti muhimu sana katika sharti za la ilaha illallah. Na sharti la mwisho kabisa la sharti katika sharti la la ilaha illallah, almahabba, kupenda. Na maana ya mahaba, ndugu zangu katika imani, ni kupenda yale yaliyomo ndani ya hii la ilaha illallah katika maana mbalimbali, mafundisho mbalimbali, kuyapenda, kutoyachukia, kuyakubali, yani moyo wako uwe safi kabisa na kila kitu ambacho kilichopo katika hii la ilaha illallah, upende mapenzi ya kweli kabisa. Ndugu zangu katika imani, ayuha alikhwatul mu'minun, jambo kubwa ambalo tutakuwa tumejifunza katika masharti ya la ilaha illallah haya saba, kwamba yanatakiwa yatekelezwe yote kabisa bila kuacha hata moja, na kwamba mtu ambaye atakayeacha sharti katika masharti haya ambayo ni alilmu walyaqinu walqabulu walinqiyadu walikhlas walmahabba, haya akiyatekeleza vizuri kabisa, basi atakuwa ametekeleza masharti ya la ilaha illallah, na kwamba tauhidi yake itakuwa ni safi na ni mzuri. Kinyume na hapo, tauhidi itakuwa sio safi na sio sahihi. Aqulu qawli hadha wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا.
Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, ikhwata al-iman, tulikuwa kwenye mapumziko mafupi. Sasa tukamilishe sharti hili la mwisho kabisa ambalo ni al-mahabba. Sharti hili la mwisho ambayo ni min shuruti la ilaha illa Allah, sharti la mahabba, kalimatu la ilaha illa Allah, anatakiwa mtu alipende neno hili na yale ambayo yaliyojulisha neno hili la ilaha illa Allah. Na maana yake nini? Ampende Allah subhanahu wa ta'ala, ampende mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awapende hawa kwa maana ya kwamba kumpenda Allah na kumpenda mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kuwatanguliza wao kwenye mapenzi juu ya kila kitu, juu ya kila kitu. Na mapenzi haya ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala yayo yameambatana na kumtukuza na kumwadhimisha na kumhofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaraji. Lakini pia apende yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, mfano maeneo ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayapenda na ameyataja katika Qur'ani na kuyaelezea ndani ya Qur'ani na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelezea, mfano msikiti mtakatifu wa Maka na pia Madina, yani miji hii miwili, mji wa Maka na mji wa Madina, na hivyo hivyo misikiti yote kwa ujumla, masajidi kullaha. Haya ni maeneo hayana mashaka kwamba ni maeneo bora. Katika vitu ambavyo Muislamu anatakiwa afahamu kwamba katika maeneo anayoyapenda Allah ni misikiti, na misikiti bora kabisa duniani ni msikiti wa Maka, kisha msikiti wa Madina, kisha msikiti wa Aqsa ulioko kule Palestina, kisha inaingia baadaye misikiti mingine yote. Haya ni maeneo matakatifu, maeneo muhimu, haya anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anatakiwa apende haya maeneo. Lakini kuna zama, mfano mwezi wa Ramadhan, mfano siku 10 za Dhulhijja, mfano siku ya Ashura. Hizi ni zama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda na amebainisha fadhila zake na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inapasa kila mmoja zama hizi azitukuze, aziadhimishe na azipende, sababu ya kutukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi zama na kututaka sisi tuzitukuze zama hizo. Asiwe mtu anachukia ikija siku ya Ijumaa akaona leo Ijumaa shida, sijui anaona tabu kwenda msikitini, anaona siku labda inaboa au mfano wake, akawa ana vitu kama hivyo. Hii ni kitu ambacho hakitakiwi kwa Muislamu, haitaingia katika mahaba, katika kile kinacho katika muktadha wa la ilaha illa Allah. Lakini pia awapende wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapenda katika watu, na hivyo hivyo malaika wake Katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapenda ni mitume wake. Mitume wake kwa ujumla amewapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah amewafadhilisha taban, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hao ni mitume ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanya kuwa ni wabora, amewafadhilisha baadhi yao kuwa wako juu ya wengine, lakini mitume ni watu bora kabisa kuliko watu wengine wowote. Kisha wanafuata wema wanaowafuatia wao mitume. Tuelewe ndugu zangu katika imani, katika hawa wema hakuna katika umma huu zaidi ya masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu wema sana, na inapasa kuwapenda kwa dhati watu hawa, kwa sababu walifanya mambo makubwa ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikasimama wakiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu, kwani hata mmoja wenu akitoa mfano wa mlima wa Uhud dhahabu yenye mzito wa mlima wa Uhud akaitoa fi sabilillah, ili afikie daraja ya masahaba, ataweza kufikia hata chembe. Mtume amesema hata nusu yao, wala bali alisema muda hatofikia mudu ahadihim. Wa mudu manake kibaba, kibaba yani ni sadaka aliyoitoa sahaba ya kibaba kimoja. Wewe ukatoa dhahabu mzima, hautamfikia hii kibaba, dhahabu ya mlima mzima, mfano wa mlima Uhud ukaitoa wewe, hautamfikia sahaba ambaye ametoa dhahabu kibaba kimoja. Hii ni jambo zito sana. Kwa hiyo hawa ni watu bora, wapende, na tunatakiwa tuwapende, tusiwatusi, tusiwadharau, tusiwalani, tusiwahukumu kwamba hawa ni watu wa motoni, hawa kadha hawa kadha. Sio mafundisho sahihi, sio mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kuwapenda malaika wake, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao amewataja malaika mbalimbali, amewataja ndani ya Qur'an kama Jibril, kama Mikail, bali akasema kabisa atakayekuwa adui wao hao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atakuwa ni adui kwao. Wale ambao wanaona kwamba Mikail na Jibril ni maadui, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwao pia ni maadui. Lakini pia apende baadhi ya matendo, mfano sala. Sala ni tendo, inapasa alipende mtu tendo ile ya sala, apende zaka, apende haji apende. Ni vitu ambavyo ni matendo. Haya ni matendo ambayo anayatenda Muislamu. Kiwe ni kitu ambacho kipo katika mapenzi yake, awe anakipenda, wala asitangulize mapenzi ya kitu kingine zaidi ya hiki, zaidi ya hivi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuvipende. Lakini pia apende baadhi ya maneno au katika maneno ambayo yamekuja katika sheria ya Kiislamu, kama vile kupenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupenda kusoma Qur'an, kusema maneno mazuri ya dawa, kulingania watu na mfano wake. Haya yote ni maneno ambayo ameyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo na yeye anatakiwa apende. Lakini ayachukie yote aliyoyachukia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hakuwa hivyo, basi hatokuwa kweli mtu huyu ni mkweli katika mapenzi yake ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi akachanganya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha akapenda kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata laim. Enyi ambao mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote yule ambaye atakayertadi, kwa maana atakayekwenda na kuachana na dini, huyo mtu atakayefanya hivyo hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Mwenyezi Mungu anasema fasawfa yati Allahu biqaumin, atawaleta Allah watu yuhibbuhum, anaowapenda, wa yuhibbunahu, na yeye wanampenda, Adhillatin ala almu'minin, watu hao ni wanyenyekevu kwa waumini. Aizzatin ala alkafirin, hali ya kuwa ni wakakamavu kwa wale ambao wenye kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigania, wanafanya juhudi kubwa kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhafu lawmata laim, wala hawaogopi lawama ya mtu yoyote ambaye mwenye kulaumu. Hapa tuna maana gani? Allah anawapenda waumini, Allah anawapenda wale ambao wenye kusimamia haki, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale wenye kupinga, wenye kupinga aya zake, wenye kupinga sheria zake. Kwa hiyo wewe unatakiwa pia usiwapende watu hao ambao wanapinga aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kufikia hapa tunafikia mwisho wa mazungumzo yetu katika kipindi hiki tulipoelezea masharti yaliyobaki katika masharti ya la ilaha illa Allah, ambayo ni masharti ya sharti la 5 mpaka sharti la 7, masharti kwa ujumla yakiwa ni 7. Tumezungumza katika kipindi cha leo masharti matatu ambayo ni almahabba, kupenda, na pia tumezungumza sharti la 6 ambalo ni al-ikhlas, na sharti la 5 ambalo ni as-sidqa. Kwa hiyo biidhnillah, kwa taufiki ya Allah tumemaliza kile ambacho tulikuwa tumekusudia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا